Kusaidia ule mto.
Na wakazi wa kaunti ya Laikipia wamekashifu vikali serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kwa kukosa kuanzisha mpango madhubuti ama mipango madhubuti ya kushughulikia uhaba wa maji ambao unaotokeza mara kwa mara licha ya eneo hilo kuwa karibu na Mlima Kenya, mojawapo ya minara mikuu ya maji hapa nchini. Wakazi hao wanashutumu vikali serikali kwa kutelekeza miradi ya maji katika bwawa la shilingi bilioni 8, bilioni 6 kumradhi, lililopangwa kujengwa ndani ya msitu wa Mlima Kenya mnamo 2021 na ambao ulipaswa kutoa suluhu la kudumu katika kaunti nzima. Mnamo Juni 2018, katibu mkuu wa maji Joseph Irungu alitembelea mji wa Nanyuki na kutangaza kuwa ujenzi wa bwawa la Kahurura utaanza mara moja na mradi huo utakamilika baada ya miaka 3.
Hayapatikani ama hata hayatoshi. Jua ikiwaka tu mwezi mmoja inakuwa ni rationing. Na ile hali sisi tumekaa karibu na mlima Mount Kenya, mahali maji yote inatoka, mito inazombana, imepitia Laikipia mito mingi sana, na hakuna mahali tumefungia maji.
In terms of water access, we are still working towards making sure that our people, nobody in this county should travel more than 2 kilometers to access clean drinking water. And I'm proud, in the next probably 1 month, I'm happy and proud to announce that one of the greatest remarkable things that we'll have ever done to this Nanyuki. As we think about expanding this Nanyuki, as much as we look forward to creating conducive environment, there are facilities, there are facilities that we have to improve. There are social amenities that we must make sure that they are well done.
Na shule ya upili ya wavulana.